Na la mwisho na ambalo la muhimu sana, tumkumbusha rais wetu mpendwa ya kwamba IMF si rafiki yako rais, twakwambia si rafiki yako, ni adui wako na ni adui wa nchi yetu. Balaa zote hizi rais umesukumwa na IMF, na kwa sababu wewe wafikiria nchi yako na wafikiria watu wako milioni 52 takriban, ukabidi uwasikize IMF, lakini hakuna dola ambayo ilifanya kazi na IMF na ikaweza kunufaika. Na ikiwa mwakumbuka hayati rais wetu Mheshimiwa Daniel Arap Moi alikaa takriban, ikisokosea, zaidi ya miaka 11 bila kutoka mkopo wala kufanya kazi na IMF, na tulistarehe sana na shida ambazo tulikuwa nazo, lakini kwa hatuna shida ya masala ya kulipa mikopo. IMF imewekwa kumaliza nchi za Afrika. IMF zimewekwa kumaliza nchi ambazo zina uwezo wa kwenda mbele, ndio malengo yao. Basi inshallah tutaraji ya kwamba wale wanahusika, wabunge ikiwa wamo, huu mswada kwa saini zenu, nafasi nzuri tumepata. Na pia nataka niwakumbushe hawa ambao wanahusika kifungu kimoja ambacho kimeudhi sana wa Kenya, sana sana, direct kwa Kenya, masala ya kulipishwa house levy. Hii twaomba kwa sababu house levy ni kila Mkenya anaambiwa lazima alipe, kila Mkenya, hata ambaye hafanyi kazi, hata wanafanya kazi majumbani. Hii twaomba muifanye iwe ni friendly house levy. Nini maana yake friendly house levy? Anayetaka, ambaye ana uwezo wa kununua nyumba nyingine au ambaye hana mkopo wa nyumba, basi huyo aweze kulipa na angojee nyumba itakapokuwa tayari aje akae. Lakini si kwa kila Mkenya. Twaiomba, twataradhia, twalia kwenye nyoyo zetu kwamba masala ya house levy iwe friendly house levy, si kwa kila mtu kabisa kabisa. Hii ni moja, napenda kuwakumbusha wao wanaopeleka na kumadvise rais ya kwamba hii ni moja ambao Wakenya wameudhika sana sana, hata kuliko masala ya kuongeza bei ya mkate, kwa sababu mimi nitalipa na hakika gani kwa mimi nitakuwa hai bwana? Na ukifa pesa zinruka. Ingekuwa ngazi ile pesa, mimi nikifa mke wangu atakuja kwa yeye nyumba, wajukuu zangu, watu wangu, hakuna kitu kama hicho. Therefore tunataka wale ambao watakao kukabidhiwa hii kazi kubwa sana waweze kuyafikiria haya na mengineyo, watu ambao watakao kuyatoa ili nchi yetu tukae kwa amani. Hii ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Tukitaka tusitake, tutaka hapa tutakufa hapa hapa, lakini tutaka tukifa tuwe tunkufa nyoyo zetu zina furaha kwamba tuko kwenye nchi yetu ina amani na hakuna msukumano. Inshallah kesho baraza la maimamu rasmi watatoa press conference juu ya Gen Z na hawa wengine ambao wamejibandika juu ya Gen Z ambao si Gen Z, ni wevi, wevi wakubwa. Lakini kesho baraza la maimamu la taifa litatoa rasmi juu ya masala hayo. Na nimekumbuka tumuomba naibu wa rais wetu